Jambo, hii ni Azam News na tunawaalika katika taarifa hii ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Na mpaka sasa tumewakamata watuhumiwa wawili.
Polisi Morogoro yawashikilia mapacha wakituhumiwa kuua.
Chanzo cha mlipuko wa kipindupindu unatokana na wananchi kunywa maji yasiyo safi na salama.
Watu 26 waugua kipindupindu Kilimanjaro, karantini yawekwa.
Sababu pia iko mikataba na tuna uhuru wa kuwasha na kuzima, tunaweza tukafanya chochote kutoka kati ya hivyo viwili.
Madereva wa Uber na Taxify wagoma, kisa na mkasa kutoridhishwa na mkataba. Naam, polisi mkoani Morogoro inawashikilia wanafunzi wawili mapacha wanaotuhumiwa kumuua kijana Abdulrahman Daudi aliyepigwa na kisha kuchomwa kisu kwenye sherehe za kigodoro. Polisi wamesema ugomvi huo ulikuwa ni kulipiza kisasi baada ya mtuhumiwa kupigwa na marehemu Jumatano iliyopita kwenye sherehe nyingine ya kigodoro, na kwa sasa ndugu wameshamzika jamaa yao. Robert Mayungu amefuatilia mkasa huo.
Baadhi ya mashuhuda akiwemo baba mzazi wa marehemu wanaeleza mkasa wa tukio hilo na jinsi alivyofanikiwa kuokolewa mmoja wa mtuhumiwa katika mikono ya wananchi wenye hasira kali.
Lakini kwa bahati natoka pale nyumbani kufika kwenye eneo la tukio nikakuta kwamba marehemu alikushaondolewa eneo hilo, kakimbizwa hospitali. Baada ya hapo mimi nikatoka kufuatilia hospitali, nilipofika mapokezi nikaambiwa kwamba mwanao yupo hapa ndani lakini anahitajika dawa. Nikapewa kile cheti cha kununulia dawa, nikaenda kanunua zile dawa, nikawaletea madokta pale. Basi nikabaki pale kusubiri. Baada ya dakika kama 5 hivi mbele na kunambia, mzee, kwa kweli tumejitahidi kijana wako kumtibu, lakini imekuwa ni bahati mbaya kwamba ameshapoteza maisha. Kutokana alipokuja alikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu jeraha alilokuja nalo inaonyesha kwamba damu nyingi imevujia kwa ndani.
Akaingia kwenye chumba cha mpangaji mwenzetu, alivyoingia tukamfungia. Baada ya kumfungia wananchi wakafika. Baada ya kufika na silaha, mawe, mapanga, wanamkimbiza. Ibidi tuulize kwani nini huyu mwizi kamchoma mwenzetu kisu. Tukasema haiwezekani mpaka atapofika mwenyekiti aje ndio tujue mwafaka. Mwenyekiti akasema subiri tupige simu maskari waje. Maskari wakaja wakamchukua.
Aidha, mratibu wa masomo kutoka kituo cha Mteule alipokuwa akisoma marehemu anabainisha mwenendo wa marehemu shuleni, huku kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa akikiri kukamatwa kwa watuhumiwa hao ambao ni mapacha.
Na kama ilivyokuwa utaratibu kwamba mwanafunzi aliingia darasani, lakini mahudhurio yake yamekuwa sio mazuri. Hii ikiwa ikihusisha swala zima la kuja shule kila siku, lakini kwa mujibu wa marafiki zake wa karibu ambao alikuwa nao, alionekana amejiunga kwenye makundi yasiyofaa.
Na mpaka sasa tumewakamata watuhumiwa wawili ambao ni vijana wenye umri wa miaka kati ya 17 na 18 ambao ni mapacha. Na kimsingi huyu Justin Egno amekiri kufanya tukio hilo la kumchoma huyu mwenzake kwa kisu. Lakini kwa sababu walikuwa pamoja, bado tunaendelea kuwashikilia wote, yeye na pacha mwenzake, kwa sababu yule pacha mwenzake ndio chanzo cha tatizo zima. Kwa hiyo wote wanahojiwa na taratibu zikikamilika wataweza kufikishwa katika vyombo vya kisheria.
Na hii ndio nyumba ya milele ya marehemu Abdulrahman Daudi aliyeuawa kwa kupigwa visu na wenzake. Kutoka hapa maeneo ya Kola, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Watu 26 wanaendelea kutibiwa mkoani Kilimanjaro baada ya kulipuka kwa ugonjwa wa kipindupindu ambapo tayari mkoa huo Umeweka karantini katika eneo la TPC kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Miongoni mwa wanaotibiwa ni pamoja na wagonjwa 21 kutoka msitu wa Tembo wilaya Simanjiro, huko wengine watano wakitoka wilaya ya Moshi. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Chanzo cha mlipuko huo kimeelezwa kuwa ni matumizi yasiyo sahihi ya maji kutoka kwenye mito inayotiririsha maji yake katika bonde la Pangani. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amekariri taarifa za kitabibu na kudokeza kuwa mlipuko wa ugonjwa huo ni matokeo ya kukosekana kwa vyoo katika maeneo mengi yaliyoambaa kwenye bonde la mto Pangani ambayo yalikuwa yamekumbwa na mafuriko mwezi Mei mwaka huu.
Maji ya mto Pangani yanayotumiwa na wananchi kwa shughuli za umwagiliaji yanachafuliwa yanapopita ukanda wa juu, na kwa hiyo wananchi wanaotumia maji hayo katika ukanda wa chini wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, sababu zingine zinazochangia kuenea kwa haraka kwa ugonjwa huu katika bonde la mto Pangani ni kutokana na kukosekana kwa vyoo katika mashamba makubwa na kukosekana kwa maji safi na salama hususan maeneo ya mashambani.
Dr. Mghwira pia anataka juhudi za kukabili ugonjwa huo zijumuishe wilaya zote kutoka mikoa ya Arusha, Tanga na Manyara ambako mto Pangani unapita.
Miongoni mwa mambo yaliyofanyika ni pamoja na uhamasishaji ambao tumeufanya, kufungua kambi za matibabu karibu na maeneo ambako wagonjwa wanatokea. Tumehamasisha wananchi na viongozi wa maeneo hayo kuhakikisha kwamba mkulima yeyote apewi kibali cha kuendesha shughuli zake mpaka akutwe ametengeneza choo cha kudumu.
Wakazi wa manispaa ya Moshi ambayo ni miongoni mwa miji safi barani Afrika wameshangazwa na hatua ya kupiga hodi kwa ugonjwa huo ambao ulikuwa umedhibitiwa takriban miaka 20 iliyopita, wakihofia kutia doa mkoa huo ambao hutembelewa na watalii wapatao 50,000 kwa mwaka.
Viongozi wawajibike kwa wakati na kuhamasisha wananchi kwa mazingira ya usafi katika maeneo yao wanayoishi.
Serikali inatakiwa itoe elimu kwa wananchi na wananchi pia wanatakiwa wawe makini kutokana na huo ugonjwa.
Pamoja na juhudi ambazo zinachukuliwa na serikali katika wilaya ya Moshi na mkoa mzima wa Kilimanjaro kwa ujumla, yapasa sasa wananchi wanaoishi katika eneo la bonde la mto Pangani kujihami na ugonjwa huo kwa kuepuka kunywa maji yasiyochemshwa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Kuna wakati Ivona nilisikia kwamba ukiwa Moshi maji ya bomba unafungua unakunywa tu, huna haja ya kuyachemsha kwa sababu yalikuwa ni safi. Sasa hivi naona mambo kipindupindu kimeingia. Madereva wa usafirishaji abiria kwa njia ya mtandao wa Uber na Taxify Dar es Salaam wamegoma kutoa huduma hiyo kutokana na kutoridhishwa na mkataba wao wa wamiliki wa app hiyo, hivyo wameiomba serikali kuingilia kati waweze kupata stahiki zao. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika viwanja vya Leaders hapa jijini Dar es Salaam, na eneo hili unaweza ukahisi labda kuna mkutano unaendelea au sherehe fulani, lakini la hasha, ni magari ambayo yalikuwa yanafanya usafiri wake kwa njia ya mtandao yamegoma kwa siku ya leo, na wamefunga mtandao huo kwa saa 48 wakimgomea mwekezaji huyo. Mkataba walioingia naye umekuwa ukiwaumiza na wanaiomba sasa serikali iweze kuingilia kati jambo hilo na waweze kunufaika.
Mpaka sasa nikupe tu taarifa kwamba madereva wamekubaliana kwa pamoja kuzima kuwa offline kwa masaa 48 ili kampuni kama Uber na nafasi ya kukaa pamoja kati ya sisi madereva pamoja na hizi kampuni kuangalia bei tunazoweza kuzitoa kwa mteja ziwe ni rafiki, lakini pia zisinumize mimi dereva. Hata tukiomba kuwa na kitengo cha usimamizi kwa njia ya kimtandao Sumatra Online, wakati mwingine labda inawezekana kikatusaidia.
Kwa upande wa jiji, sisi tuliletewa stika ambayo tunailipia shilingi 80,000. Imetokea kwamba usipokuwa na hiyo stika pamoja na ile stika ya TRA, kwa maana ya mapato ya TRA, maana yake hizi gari hazina uhalali wa kutembea barabarani.
Huduma hii imekuwa ikitolewa pia na wanawake ambao wanaamua kupaza sauti.
Abiria ba mkaka au mbaba anakuapproach yeye kwa sababu ulimjibu vibaya, umemkataa kutokana na demand yake yeye, anakurate nyota moja, alafu still ana complain kwamba wewe umemjibu vibaya kwa sababu hujafanya kile ambacho alikitaka yeye. Kwa hiyo sasa hiyo tunaiomba sasa sisi ile kampuni tusikilize, na sisi madereva tunaumia kiasi gani kutoka kwa abiria.
Nimemtoa mtu kivukoni, nimempeleka Mabibo sokoni ndani kule, na end trip shilingi 5,000. Kilomita ngapi? Mafuta nimenunua bei gani?
Kila unapoendi trip kukukera, tuna ripoti. Ripoti watu tumesha ripoti sana kuhusu hizi bei.
Huu ni usafiri uliojipa umaarufu kwa wananchi wengi kutokana na gharama zake kwa nafuu, ambapo watumiaji nao wanapeleka kilio kwa serikali.
Serikali wao kama serikali wachukue kodi yao, wachukue kodi yao ili wasiwatoze kodi kubwa wale Uber, ili sisi tusiumie wananchi, kwa sababu sasa hivi tumeshazoea tofauti na zamani. Sasa hivi unaita Uber muda wote unapokuwa na simu yako kokote nakufuata, na mpaka dereva unamjua jina fulani. Ni jambo zuri sana.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya watoa huduma waliosajiliwa kwenye mfumo huo wapatao 1500 tangu kuanza kwake hapa nchini, na tayari Sumatra imeahidi kulifanyia kazi ili mapato hayo yasiweze kupotea. Esther Benamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
China imesema itachukua hatua dhidi ya Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kupandisha ushuru wa bidhaa zinazotoka China na kuingia nchini Marekani kufika dola bilioni 200. Waziri wa mambo ya nje wa China Geng Shuang amewaambia waandishi wa habari kwamba ushuru mpya unazua maswali baina ya mataifa hayo mawili. Na basi kuangalia hili hapa studio tumemwalika mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi Dr. Bravious Kahyoza. Karibu sana.
Asante sana Ivona.
Tuanze tu kwa kuangalia uwiano wa bei ya gharama ambazo wamezitaja Marekani dhidi ya China unaakisi namna gani?
Ndio, Donald Trump anasema kwamba wamekuwa wakiibiwa na Uchina. Kwa maana hiyo ndio tunachokiita nakisi ya biashara. Tunaposema nakisi ya biashara, maana tunaangalia mauzo ambayo nchi moja imefanya kwa nchi nyingine na hiyo nchi imefanya yapi. Kwa haraka haraka, ukijaribu kuangalia kwa uwiano huo wa mauzo, Marekani kwa takwimu za mwaka jana, Marekani inauza bidhaa za dola bilioni 130 nchini Marekani, nchini Uchina.
China.
Wakati Uchina iliuza bidhaa za shilingi bilioni 506.
Au tumie ya blue, naona hii kidogo na
Sasa hapa ndipo kuna kasheshe kwamba Marekani manake inauza kingine macho pembeni.
samahani, una makapeni nyingine sio? Maana hii kidogo nipatie ya blue.
Kwa Marekani
Nipatie.
inauza bidhaa za shilingi za dola bilioni 130 wakati Uchina inauza 506. Sasa ili upate nakisi, manake Marekani inauza kidogo kuliko Uchina inavyouza Marekani. Kwa hiyo upate hiyo nakisi ambayo wanasema hiyo trade deficit, nakisi ya biashara, utachukua dola bilioni 506, utatoa dola bilioni 130. Hizi ni bilioni. Utapata nakisi yenyewe ni dola bilioni 375 ukikadiria. Hii ndio nakisi ya biashara ya Marekani kutoka nchini Uchina. Kwa hiyo Uchina inafanya biashara kubwa zaidi kuliko Marekani inavyofanya. Donald Trump yeye kwa maneno yake anasema ni dola bilioni 500 wanaoibia, lakini kiuhalisia ni bilioni 375. Swali kubwa hapa, Wachina wanalalamika, wanasema hapana, hizi hesabu kwa kweli hapa, na ni kweli Ivona, ukijaribu kuangalia zinahusu bidhaa sio huduma, hasa kwa sehemu kubwa sana ni bidhaa. Ukichukua takwimu za Uchina za National Bureau of Statistics ya Uchina, utakuta kwamba wao wanasema ukichukua hii nakisi ina upungufu, yani imeongeza asilimia 26. Kwa wanasema asilimia 26 ya bilioni 300, dola bilioni 375 haipaswi kuongezwa hapa. Ukichukua asilimia 26 bilioni 375 ni sawasawa na dola bilioni 99.4. Kwa hiyo hii wanasema kwamba haiko, na ukiondoa hapo utabaki na dola bilioni 337 hivi ambazo wao wanasema hizi ndizo halisia. Lakini unapokwenda kwenye huduma pia wanasema hazitolewi. Ukijaribu kuangalia uwiano kati ya huduma ambazo Marekani, hapa tunazungumza masuala ya fedha, utalii, utamaduni, na Marekani wanasema kwamba wanapeleka kwa mfano mauzo ya filamu na muziki nchini Uchina kwa kiwango kikubwa sana, vitu ambavyo havihesabiwi. Na hapa Wachina kwa mfano wanasema kupitia wizara yao ya biashara kwamba ukichukua ile mauzo ya huduma kama hizo utamaduni kwenda nchini China kwa mwaka 2017 kuchukua takwimu hizo zilikuwa dola bilioni walichukua dola bilioni 38. Ukichukua hii ukaitoa kwa hii hapa utabaki karibia na dola bilioni 237 ambazo Wachina wanasema hii inaweza ikawa ni hesabu halisi. Kwa hiyo Marekani inaongeza namba kuliko uhalisia wenyewe.
Lakini kwa namna gani mataifa haya mawili yanategemeana? Huyu anapeleka bidhaa ambayo inamtegemea huyu na huyu inapokea bidhaa ambayo inategemewa kwa upande mwingine.
Ni kweli kabisa, lakini utagundua kwa mfano kwa siku za hivi karibuni hata wafanyabiashara kwa mfano nchini Marekani wenyewe wanasema kwamba kuwekea vikwazo Uchina haitaisaidia Marekani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanasema kwamba Marekani haina uwezo tena wa kuzalisha bidhaa ambazo wanazitoa nchini Marekani. Kwa hiyo ni lazima kama anataka kusaidia uchumi, wanavyohoji wafanyabiashara wengi kwamba ni lazima Marekani iongezewe uwezo wa kuweza kuzalisha hizo bidhaa ambazo hivi sasa haziko kabisa. Lakini swala la msingi hapa sio hasa hizi namba zinachokionyesha. Swala la msingi ni ugomvi ulioko watu wengi wamejaribu, hata waandishi wa habari mnasema ni ugomvi wa kibiashara. Nafikiri kwa maoni yangu si ugomvi, sio vita ya kibiashara kimsingi, ni vita ya kiuchumi. Kumbuka kwamba mwaka 2000 kiwango cha bajeti, kiwango cha pesa au uchumi wa Uchina kilikuwa ni asilimia 20 peke yake ya uchumi wa Marekani. Leo tunavyozungumza ni 2 ya 3 ya uchumi huo. Marekani anayo hofu kubwa sana. Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa sana wa kiuchumi hasa kwamba Marekani, na kama takwimu nyingi zinavyoonyesha kwamba Uchina kufikia mwaka 2030 inaweza labda ikaipita Marekani. Kwa hiyo Marekani wanataka control hiyo hali ya kiuchumi na kumdhibiti Uchina.
Lakini mwisho wa siku hapa Bravious, tunategemea nini kwa mataifa haya mawili?
Bila shaka njia kwa kweli ya kutoka hapa ni ngumu sana. Uchina kama anavyosema kwamba wataweka na wao wajaribu kuchukua hatua dhidi ya Marekani. Nadhani tatizo kubwa sana ambalo litatokea ni kinachotokea kwa mfano nchini Marekani. Hilo litakuwa la kwanza kwa sababu zile siasa za uhafidhina uliopitiliza. Kumbuka Marekani inaenda kwenye uchaguzi, midterm elections, ambazo Trump aliwaambia kwamba atadhibiti hii nakisi. Kwa la kwanza ni hilo ambalo utakuwa ni mgogoro mkubwa sana. Lakini la pili nafikiri litakuwa ni swala la biashara ya kidunia kwa ujumla wake. Utakuwa mnyororo wa ugavi duniani unategemea sana Uchina. Hata Marekani ikipunguza nakisi yake hii tunayozungumza hapa dhidi ya Uchina, itaongeza nakisi yake dhidi ya nchi kama India, Umoja wa Ulaya. Tunazungumza leo dola bilioni 27 ni nakisi ya Marekani dhidi ya nchi kama India, dola bilioni 17 ni nakisi ya Marekani dhidi ya Canada, dola bilioni 92 ni nakisi ya Marekani dhidi ya Ujerumani. Kwa hiyo Marekani inayo tatizo kubwa sana kwa takriban miaka 40, na hili ndio kubwa sana ambalo mkumbusha Donald Trump. Miaka 40 Marekani imekuwa ikitengeneza nakisi kwa sababu haina tabia kubwa sana ya kuwekeza, ya kuweka akiba, tunasema saving, kama mataifa mengine yanavyofanya.
Asante sana. Ni Dr. Bravious Kayoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Naam, hii ni Azam News. CCM yasema wanathamini kuwepo vyama vya upinzani vinavyowakosoa. TMA yajivunia kuboresha taarifa zinazotolewa na mamlaka hiyo nchini.
Karibu tumerejea tena, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema chama hicho kinathamini kuwepo kwa vyama vingine vya siasa nchini vinavyoikosoa CCM, kwani ni njia moja ya kurekebisha dosari zinazojitokeza katika nyanja mbalimbali na kuendelea kutatua matatizo ya wananchi. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam kuhusu uchaguzi mdogo uliofanyika mwishoni mwa juma katika kata 23 na majimbo mawili, ambapo amejinadi kushinda kwa kishindo kunakotokana na wananchi kupendezwa na kasi ya utendaji wa serikali ya awamu ya tano. Halikadhalika, Polepole amesema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hakuwa na sababu ya kufanya sherehe baada ya ulinzi kuimarishwa kwenye uchaguzi huo katika jimbo la Ukonga, Dar es Salaam.
Na hapa wanaposema polisi wanasaidia CCM, mimi sasa hivi nasema ndugu Makonda hakutakiwa afanye sherehe, kwa sababu nimeona moja kwa moja polisi wakiwa wametulia, yule anamkwida msimamizi wa uchaguzi. Unajua ni makosa kukwida na kutweza heshima ya jamhuri, ni sheria. Ndio maana ni mwiko kumvua askari kofia yake akiwa kazini. Uwepo wa vyama vya upinzani tunathamini sana, lakini tunathamini zaidi pale ambapo vyama hivi vya upinzani vinatusaidia kutupatia hoja mbadala, mawazo chanya mbadala. Wakitukosea, wakitukosoa, watupatie na mbadala. Lakini vyama hivi hakuna sasa hivi.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Zanzibar Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema serikali itatathmini ili kubaini idadi ya nyumba zilizopata hitilafu kutokana na ujenzi wa mradi wa mtaro wa maji ya mvua katika barabara ya uwanja wa ndege eneo la Kiembe Samaki. Dr. Sira ameyasema hayo akiwa katika ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa mtaro huo na kusema changamoto kama hizo hujitokeza katika ujenzi wowote, hivyo serikali ipo pamoja na wananchi. Mtumwa Saidi Ana maelezo zaidi.
Mradi wa ujenzi wa mtaro katika eneo hili unaendelea licha ya changamoto kuzikumba baadhi ya nyumba zilizopo katika eneo hilo. Wananchi walio karibu na mtaro huo wamelalamikia hali hiyo na kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwafidia kwenye maeneo ya nyumba zao yaliyopata hitilafu.
Tumepata crash nyumba na kisha wanachelewa kufunga kazi, wanafunga kazi usiku, na sasa tunataka mtu kupumzika ulale.
Ikinyesha mvua huwa maji yanakuwa yanasimama, kwa hiyo kupita panakuwa panasumbua. Kwa hiyo kama wanachimba wanatengeneza pawe vizuri, basi sisi tunaona raha tu pakiwa vizuri, tunapita vizuri.
Sasa vishindo vikubwa vile. Kwa hivyo sasa tunapata tatizo, tunatikisika sana mpaka zile nyumba zetu mbovu mbovu zinafanya crack, na sisi hatuna uwezo wa kutengeza.
Serikali ituangalie, iangalie, yani kiufupi ituangalie sisi wananchi tunaathirika vipi juu ya hili, halafu wao watatupa msaada gani juu ya tatizo kama hili.
Kufuatia madai hayo ya wananchi, Waziri wa Ujenzi Dr. Sira ameelezea kuwa mipango ya serikali ni kuona changamoto ya kutuama kwa maji inamalizika kwenye maeneo hayo ili kuwapunguzia adha wanayoipata wananchi hasa wakati wa kipindi cha mvua.
Mpaka tutakapomaliza mradi, tutapita, tutatathmini, tutaangalia wale waliopata matatizo watalipwa kulingana na ile hasara walioipata. Kwa hiyo lazima wawe wastahamilivu, tumalize hii kazi ya kujenga, tumalize kazi ya kufanya tathmini, tuweze kujua kiasi gani kinahitajika, tuweze kuziomba pesa. Sio kama tukienda siku hiyo hiyo akatoa mfukoni, serikali haitoi hivyo, ina taratibu zake. Kwa hiyo ratiba zote na taratibu lazima zifuatwe ili tuweze kupata pesa za kuja kuwalipa. Lakini suala la kulipa maharibiko yatakayotokea, hilo ni la uhakika.
Nimesema makisio ni bilioni 3, lakini bado kazi inaendelea na changamoto zinatokea kwa sababu eneo lenyewe ile halikufanyiwa survey, ni kazi ya dharura. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu maji ya Kiembe Samaki, kwa hiyo tumeona tuyaondoshe. Mradi huu mwanzo ulipangiwa njia nyingine, lakini hii tumeiona kwamba ndio rahisi na nyepesi kwetu sisi.
Eneo hili hujaa maji hasa katika msimu wa mvua, jambo ambalo imefanya Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kuchimba mtaro wa kisasa utakaosaidia kupitisha maji na hali ya hapa kuwepo kuwa salama kama ilivyo sasa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini imesema huduma za utoaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa zimeimarika kwa 80% na hivyo kuiwezesha mamlaka hiyo kutoa taarifa zenye uhakika zaidi kufuatilia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu, Profesa Faustin Kamuzora amesema hayo alipofungua awamu ya pili ya programu ya mradi wa kuimarisha huduma ya hali ya hewa hapa nchini na kueleza namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri shughuli za wakulima na wafugaji. Zaidi na Jamali Hashim.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa zinatokana na uharibifu mkubwa wa mazingira, na tayari athari zake zimeanza kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Katika kukabiliana na athari hizo, wataalamu na wadau wa masuala ya hali ya hewa hapa nchini wamekutana jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Hivi sayansi imepanda kiasi kwamba tukijiandaa na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa kwa sasa hivi wameongeza utabiri wao. Kuna mahali wanafika utabiri unakaribia ukweli, yani kama 100% imeshafika 96%, lakini kwa wastani tunaweza tukasema kama 84%, 85% na 6. Kwa hiyo kwa sisi watumiaji wa huduma za hali ya hewa ni bora kabisa kila siku tukawa tunatazama na kujua hali ya hewa itakwendaje. Kwa wale wakulima ni vyema kabisa kabla msimu haujaanza kujua kwamba wenzetu wataalamu ambao wametumia vifaa na maarifa na ujuzi wa hali ya juu kututahadharisha kwamba mvua za mwaka huu zitakuwa ni za kawaida, mvua za mwaka huu zinaweza zikawa nyingi zaidi, au mwaka huu mvua zinaweza zikawa fupi. Kwa hiyo tujiandae kupanda mazao ya aina gani, badala ya kufanya kitu kama ile wanaita mazoea.
Miongoni mwa wadau waliohudhuria mkutano huu ni wakulima ambao ni wanufaika wakubwa na taarifa za utabiri wa hali ya hewa.
Kwa hiyo sisi Tanzania katika nchi za Afrika, Afrika imechaguliwa kwamba isaidiwe, lakini Tanzania tukapata bahati kwamba tukawa katika nchi ya mwanzo, tulikuwa sisi pamoja na Malawi Ambao tumekuwa kwenye programu hii ambayo tumesaidiwa ili kwamba sasa tuweze kuzitoa huduma ambazo ni bora, lakini pia njia mbalimbali za kuweza kuwafikia watumiaji wa taarifa zetu za hali ya hewa. Na fanikio kubwa ambalo tumelipata kwenye ile phase ya kwanza ni kwamba tumeweza kuwa na ile National Framework for Climate Services ambayo ilizinduliwa rasmi hapa nchini. Kwa hiyo inatuonyesha ni nini tunachotakiwa kukifanya katika kutoa huduma kwa sisi watoa huduma za hali ya hewa, lakini kwa watumiaji wanatakiwa kufanya nini, lakini pia hata kunapokuwa na tahadhari mbalimbali ambazo ni za maafa, watu wanatakiwa wafanye nini.
Mkutano huu uliodhaminiwa na serikali ya Norway umewashirikisha wajumbe kutoka ndani ya nchi na nje ambao wamebadilishana uzoefu wa kuboresha mifumo ya upatikanaji wa taarifa ya hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Baadhi ya wafanyabiashara wanaouza unga wa mhogo katika wilaya ya Kasulu na Kibondo mkoa wa Kigoma wamelalamikia ukosefu wa viwanda kuongeza thamani ya zao hilo, kitu kinachowafanya waendelee kuuza malighafi nchini Burundi kwa bei ya hasara kuepusha kuharibika. Jacob Ruviro yupo Burundi.
Ni katika kikao cha utangamano wa kibiashara baina ya wakulima na wanunuzi wa mazao ya biashara kwa Tanzania na Burundi. Ni kikao cha pili hapa Makamba, Burundi, baada ya kile cha kwanza mkoani Kigoma, Tanzania, wiki tatu zimepita. Yote yakifanyika kwa ufadhili wa shirika la Kijerumani GIZ kwa kushirikiana na asasi ya Nyakitonto Youth for Development Tanzania hapa Burundi, shughuli hii ikiratibiwa na asasi ya KADE, ambapo wakulima wa Kigoma na wadau wa utafiti na wasambazaji wa pembejeo wanalia na masoko na uongezaji thamani wa mazao hayo.
Kilo sasa hivi ya muhogo tunauza kwa 150. Ukiangalia mkulima tangu nani alime apande mbegu mpaka kufikia hatua ya kuuza hakuna anachokifanyia.
Kwa hiyo ili tuweze kuwakomboa lazima tuhakikishe tunaimarisha mfumo mzima namna gani wanaweza kupata soko. Kwa haya makubaliano ambayo tunaingia hawa wanunuzi wa Burundi pamoja na Tanzania, kadri tunavyozidi kwenda tunavyozidi kuimarisha itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wakulima.
Mwingine anakuambia ana tani 200, mwingine anakuambia ana tani 300. Sasa wengine hawa wanakuja kwenye tani zinazo range kutoka kwenye tani 10 mpaka tani 50 hapo katikati. Kwa hiyo utaona kwamba kama nimepita tu nazikuta tani hizo zote naziona kwa vielelezo na kwa kupiga picha. Uzalishaji ni mkubwa.
Ni kikao ambacho wanabadilishana uzoefu wa kibiashara, ambapo Kigoma wameleta bidhaa zao za maharage, mahindi na mihogo ambao wanalima kwa wingi. Na ukiangalia nyuma yangu utaona namna ambavyo wafanyabiashara wa Burundi wanaangalia ubora wa mazao haya.
Tukichukua mzigo kutoka kwenu ni vinatoka haraka, maana bei iko chini kidogo na hapa kwetu. Na kwetu tunapenda muhogo sana kuliko vile vingine, na mahindi wanapenda sana, maana wengi hawalimi.
Deogratias Sangu ni afisa biashara mkoa wa Kigoma, anasema serikali kwa kushirikiana na wadau wa kilimo inaendelea kugawa mashine ndogo ndogo japo kasi ni ndogo.
Hamu ya nchi ni kuwa na viwanda vitakavyoyaongeza thamani na yasiuzwe mazao kama mazao.
Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Makamba, Burundi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kushirikiana na China katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo ili kuwasaidia wakulima kulima kisasa na kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali visiwani humo. Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Makame Ussi ameeleza hayo alipofungua mafunzo kwa wakulima juu ya kupambana na wadudu na maradhi kwenye mboga mboga na matunda yaliyotolewa na wakufunzi kutoka China kwa wakulima 52 wa Zanzibar. Ali Isa ndiyo mwenye taarifa zaidi.
Kuna majani na matawi, kuna
Licha ya serikali kutilia mkazo sekta ya kilimo, baadhi ya changamoto zimeelezwa kurejesha nyuma juhudi za wakulima katika kuzalisha mazao yenye ubora. Uwepo wa magonjwa na wadudu waharibifu kwenye mimea kunaifanya serikali kuona ipo haja ya kuwapatia wakulima mbinu zitakazowasaidia kukabiliana na tatizo hilo. Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Makame Ussi anaeleza jinsi mafunzo hayo yatakavyowasaidia wakulima kulima kisasa na kuongeza uzalishaji.
Utaalamu huu waliotuletea wenzetu tukichanganya na utaalamu wetu hapa nchini, na kwa vile haya masomo yamefanywa hapa hapa nchini, basi naamini matatizo ya maradhi na magonjwa Ya mimea tutaweza kuyapiga vita vizuri sana.
Teknolojia waliotupa, elimu walioileta itakuwa ni mkombozi na ufumbuzi katika matatizo ya maradhi na wadudu katika mazao ya matunda na mboga ambayo tuliokuwa nayo hapa Zanzibar, ambapo sote kwa ujumla tunaliona tatizo hili na kilio kikubwa kwa wakulima.
Baadhi ya wakulima walioshiriki katika mafunzo hayo wanaeleza jinsi yatakavyowasaidia katika shughuli zao za kilimo.
Ukweli baada ya kuondoka hapa tunaweza kuwa tumepata mwamko wa kuweza kuyatumia yale ambayo tulikuwa tumefundishwa na kuyaacha yale ambayo tulikuwa sisi tunaweza mambo ya kawaida.
Elimu niliyopata hapa nitaweza kuitumia vizuri kwa sababu mimi ninashughulika moja kwa moja na wakulima. Kwa hiyo nitawafundisha jinsi ya, kama nilivyopata elimu yangu mimi, jinsi ya kutreat mbegu, ya kuitibu ile mbegu kabla ya kuipanda, kwa mfano mbegu ya muhogo na mbegu nyingine za mboga mboga.
Kilimo ni biashara, na kama tutakitumia kilimo basi huu unasema kuondokana na umaskini kwa watu wetu na nchi yetu, basi inawezekana.
Mafunzo haya yalilenga kuwapa ujuzi zaidi na kutambua jinsi ya kulima kisasa. Miongoni mwa mbinu hizo ni pamoja na kufunzwa jinsi ya matumizi sahihi ya ardhi, upandaji wa mimea kwa uwiano unaotakiwa, pamoja na matumizi sahihi ya mbolea. Kutoka Bububu visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Viongozi wa dini mjini Tabora wamekusanyika na kufanya maombi yenye lengo la kuombea kupungua kwa ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara katika mkoa huo na kusababisha vifo na ulemavu kwa nguvu kazi, huku ajali za pikipiki zikionekana ni nyingi zaidi. Juma Kapipi na taarifa kamili.
Gari imetokea Sikonge. Sasa kilichotoka kule Sikonge mpaka kupata
Haya ndiyo majuto ambayo yamekuwa yakijitokeza muda mfupi tu mara baada ya ajali kutokea kila kukicha.
Sijui ilimshinda kutokea pale ndio ikawa.
Viongozi wa dini jambo hili linawashtua kwa kiasi kikubwa. Wamechoshwa kushuhudia au kusikia ajali za mara kwa mara. Sasa wamelazimika kuwaita viongozi wa vyama vya bodaboda katika moja ya shughuli maalum na kufanya dua na maombezi kuepuka ajali za barabarani.
Sasa sisi kama viongozi wa dini tukaona ni vema tukutane na watu waliopewa mamlaka, polisi, na pia tukutane na vijana na viongozi wa vijana wanaofanya kazi ya bodaboda.
Zaidi ya yote, Mungu, tunaomba hekima yako na maarifa kwa wote wanaotumia vyombo hivi. Wape hekima na maarifa wanapoendesha vyombo hivi. Bwana, wakakumbuke sheria ambazo zimewekwa kutusaidia tusafiri salama.
Lakini mbali na maombezi haya, viongozi hao wa dini wanaonyeshea kidole waendesha bodaboda kuepukana na vitendo vya uhalifu.
Na wao pia katika shughuli yao ya bodaboda wajitahidi sana kumwogopa Mungu, waifanye shughuli yao kwa uadilifu. Tumewahi kupata malalamiko mengi kutoka kwa raia mbalimbali, tunalalamikiwa kama viongozi wa dini juu ya maudhi mbalimbali ambayo wanaoyafanya hawa bodaboda.
Naendesha familia kwa shughuli hii, alafu mtu mwingine anakuja anaingiza mambo yake yasiyokuwa na ya msingi. Kwa mfano kukopoa simu, kukopoa mikoba kina dada. Hili ni tatizo, sisi inatukera sana. Na tungeomba jeshi la polisi wawekee mkazo hapo. Na hawa ndio watu ambao wanachukua pikipiki kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Hawa ni hatari.
Aidha, ajali za barabarani hasa zile zinazotokana na waendesha bodaboda zimekuwa zikilalamikiwa zaidi na wananchi kwa kusababisha vifo na hata ulemavu wa kudumu, huku jeshi la polisi mkoani Tabora likiendelea kuwakabili waendesha bodaboda wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali ya Uganda imeanzisha mpango wa dharura wa kusajili pikipiki zote nchini humo, wakianza na kubwa kubwa. Lengo ni kudhibiti vitendo vingi vya uhalifu vinavyofanywa na watu wakitumia pikipiki. Serikali imesema hiyo itakuwa mwarobaini wa vitendo hivyo na itasaidia kudhibiti usalama wa raia, kama ambavyo mwandishi wetu Kasim Kaira anavyoeleza.
Wamiliki wa madigi, jina maarufu la pikipiki hizi kubwa, wametoka kote nchini kuja kusajilisha pikipiki zao. Serikali ilitenga siku 3 kwa pikipiki za aina hii, ila huenda muda ni mdogo sana ukilinganisha na kuwa usajili uko Kampala tu na hapa kituo kikuu cha polisi ya mji.
Wengi tayari wameitikia wito na kuleta pikipiki zao. Takwimu zilizo kwenye mamlaka ya kukusanya kodi za serikali URA hazionyeshi mageuzi katika umiliki, na hivyo taarifa zilizoko huenda hazifikani na wakati. Vitendo vingi vya usalama mdogo ambavyo vimekuwa vinafanyika, hasa mauaji, vimekuwa inafanyika kutumia pikipiki. Watu ambao walikuwa wanafanya mashambulio walikuwa wanatumia pikipiki, wanakuja kwa pikipiki kufyatua risasi, kuwaua watu na kisha kuendelea. Hivyo serikali ilichukua moja ya hatua za kuandikisha, kuhakikisha kwamba pikipiki zote zinaandikishwa. Hawa waliokuja leo ni hawa wadigi, yani pikipiki zile kubwa, aina kubwa kubwa ambazo mara nyingi zinatumiwa kwa ustaarabu na fahari, lakini pia kazi kubwa itakuwa ni ya kuandikisha bodaboda ambazo zinatumiwa sana na watu mjini Kampala.
Imetusumbua sana kukuja kurejesta sababu sisi tunatoka mali tofauti tofauti, wengine wanatoka Jinja, wengine wanatoka Mbarara, wanakuja kurejesta hapo Kampala. Sababu walisema ati limited time 3 days, siku 2 peke yake kurejesta hizo mabike, na zinakuwa mbali mbali, wengine wako kwa kazi yao, wanawacha kazi wanakuja hapo kurejesta bike. Sasa kama hujarejesta unashikwa.
Huenda wale ambao hawakufika ni kwa sababu
Waliokwepa wengi, uwezekano ni kwamba hawana nyaraka za pikipiki hizi. Sisi tulionazo tumekuja kuondoa usumbufu na kutimiza amri ya serikali.
Tutuukize gavumenti kyeyagala tukole.
Serikali inasema inatarajia hatua hii kuchangia katika kupunguza uhalifu na kuhakikisha usalama kwa raia na hata wamiliki.
Well, the aim is very simple.
Madhumuni ni kudhibiti usalama nchini, pia kurahisisha uchunguzi nyakati kunapotokea matukio kama vitendo vya kihalifu vikihusisha wamiliki wa pikipiki hizi kama rangi, injini, chassis na kadhalika.
Country secure and also making investigations a little bit faster. The fact that we are recording these motorcycles, we get a lot of issues from the owners of these motorcycles, especially the that we were given becomes easier.
Hiyo inasaidia sana nyakati za uchunguzi.
Mwisho wa usajili huu ni Jumanne, ila kuna uwezekano mkubwa tarehe hiyo itasogezwa mbele kuwawezesha wale ambao hawajaweza kusajilisha kufanya hivyo. Shida moja kubwa nchini Uganda ni kwamba juhudi nyingi kama hizi huanzishwa kwa nguvu kisha siku chache baadaye kulegezwa. Hiyo ilifanyika wakati wa mikanda ya ndani ya gari, yani seat belts, na kampeni ya kutopakia abiria waliozidi 14 kwenye matatu au daladala. Kasim Kaira, Azam News, ikiwa hapa mjini Kampala.
Sasa kuna raha gani tena hapo? Maana mikono inakaa hivi tena.
Mbwembwe zinaitwa.
Waswahili husema ulemavu si mwisho wa kutumia ndoto zako. Hilo linathibitishwa na Maimuna David, binti aliyezaliwa na ulemavu lakini bado hajakata tamaa ya kupata elimu na kudhihirisha hilo. Anaandika kwa kutumia mdomo. Licha ya kuendelea kupambana kupata elimu, lakini historia yake imekumbwa na dosari baada ya baba yake mzazi kukimbia baada ya kuzaliwa akiwa mlemavu, na sasa anaendelea kulelewa na mama yake mzazi. Mariam Shedafa anatupasha kwenye maisha yake.
Hapa ni katika kijiji cha Bagamoyo, kata ya Kwafungo, wilayani Muheza, ambapo leo tumemtembelea mtoto Maimuna Yahaya ambaye ni mlemavu wa viungo ili kuona namna ambavyo anaishi na kufanya shughuli mbalimbali licha ya kuwa na ulemavu huo.
Karibu. Haya, habari za nyumbani? Asante, karibu sana.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Hapa niko na mama mzazi wa Maimuna Yahaya ambaye atatuelezea historia ya mwanaye, tujue kwamba je, amezaliwa na ulemavu ama ameupata akiwa ukubwani.
Maimuna nilimzaa akiwa na ulemavu wa viungo vya mwili katika hospitali ya Teule Muheza. Baada ya kumzaa mtoto huyu katika hospitali ya Teule Muheza, baba yake alimtelekeza mtoto huyu kwa ajili ya ulemavu alionao mtoto, akidai kwamba katika familia yao hawana mtoto mwenye mazingira kama haya. Mwisho wa siku kukawa kumetokea madaktari pale hospitali ya Teule, wakamuona mtoto, wakaniambia kwamba nifanye mpango niende KCMC. Kwa hiyo nikapewa barua pale Teule, nikaenda KCMC, nikaambiwa mtoto kwamba tatizo lake haliwezekani kufanywa operation kwa sababu hana maji ya kichwa, maji yapo lakini yapo nje ya ubongo. Basi nikaorodheshwa kwenye kliniki maalum, ndo mpaka dakika hii mtoto yuko kwenye kliniki maalum Dar es Salaam. Naenda kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu.
Kama tunavyomuona Maimuna ni mlemavu wa viungo, hawezi kutembea na mikono yake pia haiwezi kushika kitu chochote. Kwa hiyo tunataka kujua, Mama Maimuna, utuambie labda mazingira yake anafanyaje, labda akitaka kwenda kujisaidia au akitaka kula.
Mazingira ya Maimuna kwa wastani yanatakiwa ni awe na mtu wa karibu sana, kwa sababu kwanza yeye ni chooni mpaka nimemhudumia mimi mwenyewe. Shuleni akienda mpaka nihakikishe nimefunga pampers kwa ajili ya kuhusu swala la haja ndogo. Lakini anaposhikwa na haja kubwa, hata kama yuko darasani, anaomba ruhusa kwa mwalimu. Mwalimu, mimi nahitaji nikasaidie haja kubwa. So lazima kuhusu chakula, yani anapotaka kula chakula, lazima nimegee matonge madogo madogo kwenye sahani, namwekea kwenye hichi kiti chake anachoandikia, ndio yeye anakula chakula kwa kutumia kuinama na mdomo.
Na hapa nikataka kujua, je, Mama Maimuna anajishughulisha na shughuli gani inayomuingizia kipato?
Mimi hapa kijijini najishughulisha na shughuli za kilimo, na juu ya kilimo hicho sio kwamba kinaweza kupata kipato ambacho kinaweza kumtosheleza mtoto wangu. Kwa hiyo naiomba tu serikali iendelee kunipa huduma zozote.
Licha ya kuwa Maimuna ni mlemavu wa viungo, lakini anasoma shule ya msingi Bagamoyo darasa la 5 na anajua kusoma na kuandika.
Naiomba serikali nipeleke shule ya watoto walemavu kama mimi, ili niweze kusoma vizuri, kwa sababu kule kuna vifaa vya watoto walemavu.
Mungu atamsaidia. Haya, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Na mpaka sasa tumewakamata watuhumiwa wawili.
Jeshi la polisi Morogoro la washikilia mapacha wakituhumiwa kwa mauaji.
Chanzo cha mlipuko wa kipindupindu unatokana na wananchi kunywa maji yasiyo safi na salama.
Watu 26 waugua kipindupindu mkoani Kilimanjaro, karantini yatengwa.
Sababu pia iko mikataba na tuna uhuru wa kuwasha na kuzima, tunaweza tukafanya chochote kutoka kati ya hivyo viwili.
Madereva wa Uber na Taxify wagoma, kisa na mkasa kutoridhishwa na mkataba. Kushukuru kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa yetu hii ya habari hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Panapo majaliwa, taarifa nyingine ya habari ni kesho.
Ivona Kamuntu.
Wakati sasa usiende mbali, ni wa mshike mshike viwanjani. Patrick Nyembera ndo anakuja na mshike mshike viwanjani. Usisahau saa 4 kamili Sultana. Alafu Sultani sasa amepona vizuri, mruhusu